Halo watazamaji, karibuni tena kwenye kipindi chenu mnachokifuatilia. Mimi ni Celina naongea kutoka Denmark. Kama nilivyoongea mara ya kwanza ni kwamba nilikuwa nina mada fulani ninazizungumzia za watoto. Kwa hiyo leo naendelea tena na mada zile zile za watoto. Nitakuwa ninaongelea yale mambo ya culture kama teenagers wanavyokuja, hasa wanavyokuja, wanavyohama nchi kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, na hasa kutoka kwetu sisi Afrika. Karibuni sana kwa wale ambao mnapita mara ya kwanza kwenye channel yangu, naomba msikose kusubscribe, ku like na kucomment. Itakuwa vizuri sana kwa sababu tutakuwa tunasaidiana kwenye kuijenga hii channel ili mimi niweze kuwaleteeni mada nyingine nzuri na moto moto. Kwa hiyo karibuni sana, pelekeni sana ujumbe kwa watu wengine ambao wangependa kusikiliza. Niliongelea last time kwamba nitapenda niongelee sana mambo haya ya watoto na mambo ya zile kwamba mimi naweza nikaita kwamba ni culture crash, kwa sababu watoto wanapoondoka, wanapohama, kwa mfano unakuja nao kwenye nchi za Ulaya, umetoka kwenye nchi zetu za Afrika ambazo kule haki ya mtoto japo ipo, lakini bado mtoto sio mtoto ambaye anakuwa anaamua. Wewe ni mtoto tu, mzazi ndo anakuwa anaamua na mzazi ndo mwenye amri ya mwisho. Alafu unapokuja unakumbana na nchi za ughaibuni ambapo watoto wanakuwa na haki sana na haki na kwamba mtoto yeye ndo anaamua. Kwa hiyo hivi vitu mara nyingi vinakuwa vinaleta conflict kubwa sana kwenye familia. Ndio maana ninaona kwamba niendelee tu kulizungumzia hili swala, na niliahidi kwamba nitaendelea na part 2, na nimewaahidi kwamba nitaleta watu ambao tutakuwa tuna interview, nitawa interview ambao wameweza ku raise mixed watoto au mtu ameweza kuwa kwenye mixed marriage, na pia nitaleta wale ambao wamekuwa wamelea watoto wenyewe tu wakiwa baba na mama ni wa Afrika. Kwa hiyo matatizo ambayo yapo, ambayo tunakutana nayo kama nilivyosema, kwa sababu watoto wanakuwa, ukimleta mtoto ambaye yuko chini huku kwa miaka ya chini, kwa mfano niseme labda miaka 3, 4 mpaka miaka 10 hivi, wale watoto inakuwa rahisi sana kucope kwenye culture mpya. Lakini wanavyoanza kufika miaka 11, 12, 13, sasa wanaanza kuingia kwenye uteenager, inakuwa ni ngumu sana kucope kwenye culture mpya. Hasa mimi nitaiongelea tu Denmark kwa sababu nina uzoefu mkubwa na Denmark. Nchi nyingine sitaziongelea sana kwa kirefu, lakini ni kwa sababu unavyokuja kwenye hii nchi, kwanza, kitu cha kwanza unatakiwa ujue lugha. Hicho ndo kitu ambacho nakisemea siku zote. Lugha ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo unakuja unajifunza lugha. Umekuja hapa na wazazi wako, umekuja na baba na mama, unatakiwa uingie shule, unatakiwa ujifunze lugha. Unapokuja na wewe tayari unakuwa ni teenager, ambaye teenager yoyote anakuwa anaanza rebellion kwa wazazi wake. Kwanza hasikii hata wazazi wanachomwambia, anakuwa yeye ndo yeye. Kwa hiyo umekuja hapa, umekwenda zako shule, ndo unakumbana sasa na yale mambo kwamba hapa bwana, watoto unaamua wewe mwenyewe, baba yako na mama yako sio wao wanaamua. Kwa hiyo wewe ndo unaamua, na unarudi nyumbani, unaenda unamwambia baba kwamba sisi hapa tunaambiwa tuna haki. Kwa hiyo baba tena au mama, nyinyi hamna haki yoyote. Unaona?
Ile peke yake tayari inakuwa inaleta conflict, na inavyoleta conflict inakuwa sio vizuri. Watoto wanakuwa wako confused. Ndio maana mimi nasemea mara zote kwamba ni vizuri basi hizi elimu wapewe wazazi, kwa sababu ukishampa mzazi elimu inakuwa ni rahisi kwake kukubali mambo yote mapya ambayo yanakuja, kwa sababu amekuja kwenye nchi za watu na anatakiwa ajifunze hivyo vitu. Kwa hiyo sasa ukimfundisha yeye, hiyo ndo itasababisha kupunguza matatizo ya familia, matatizo ambayo yanatokea. Kwa hiyo unamkuta sasa kijana au msichana amekuja hapa, hii nchi ina ubaguzi, uracist uko mkubwa sana. Siwezi kuwadanganya, yaani hicho kitu lazima ukubali. Kwa hiyo sasa unavyokuja hapa, unakuja unakumbana na huo kwanza uracist. Wewe umekuja mgeni, lugha hujui. Unawakuta wenzio wanaongea lugha, wewe ndo kwanza mpaka ujifunze lugha. Ukishajifunza lugha ndo waje watakupokea, lakini bado utakuwa wewe ni stranger tu. Kwa hiyo unajikuta sasa umetoka nyumbani, ulikuwa na marafiki, ulikuwa na makundi yako, alafu umekuja hapa unakutana na kundi ambalo halikupokei, halikuaccept wewe kama ulivyo. Unaona, ile kitu kwanza inasababisha watu wengi kuchanganyikiwa. Alafu papo hapo ndo unaambiwa kwamba wewe unaamua mwenyewe, umsikilizi baba, umsikilizi mama. Ukienda kwenye hiyo society ambayo wewe unaifikiria kwamba ndo wanakukubali zaidi, wenzio hawakukubali. Ukirudi nyumbani unaenda unagombana na baba, unagombana na mama, unaweza ukaondolewa. Wengine wanakuwa wanachukuliwa kwenda kwenye hizo foster cares ambapo hata lugha wanakuwa bado hawajaijua. Kwa hiyo kwanza hujui culture, pili hujui lugha, tatu huna network, huna marafiki, umeingia kwenye nchi mpya, unaenda unapelekwa sasa kwenye familia za Kidanish. Na hizi familia wao kwenye mentality yao wanaona kwamba sisi wa Afrika hatujui kutunza watoto. Ni wao peke yao ndo wanajua kutunza watoto. Kwa hiyo sasa hilo wewe wamekupokea, watajifanya mtoto wako wanampenda sana sana sana. Mtoto anaingia kwenye hiyo, anaona kwamba hapa ndo penyewe, hapa napendwa, napendwa. Yuko kwenye mazingira ya kizungu, anataka wamlee kizungu. Amekuja kutoka kwao, alishalelewa, alishakuwa na misingi mingine ya malezi. Alafu anakuja hapa, anakuja anabadilishwa kwa sababu wao wanachofikiria wao, mimi ndo nilivyoona kwamba wazungu wanafikiria wanaweza wakakubadilisha wewe ukawa kama wao, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu wao hawawezi kunilazimisha mimi niwe mtu wao au niwe Mdanish eti kwa sababu naongea lugha au kwa sababu nakula chakula chao. Hiyo ndo vitu ambavyo wanakuwa wanaangalia kwamba lazima, yani kwa nini usiwe kama sisi? Lazima uwe na wewe kama sisi, ujiintegrate kwenye society ili uwe kama sisi. Siwezi kuwa kama wao na mtu yoyote hawezi kuwa kama wao. Watoto wanakuja na culture yao, wanakuja na malezi yao. Kwa hiyo wanapokuja inabidi wafundishwe vitu taratibu. Lakini ukiwaleta ghafla na kuwafanyia na kuwapa hizi conflict nyingi ambazo zinatokea, mara wamepelekwa kwa foster care, mara wamefanywa hivi, wengi wanakuwa wanachanganyikiwa. Na kitu naweza tu nikawaambieni kwamba mental health iko kubwa sana kwa vijana wetu, kwa watoto wetu wa Kiafrika. Kuna matatizo makubwa sana kwa sababu anapoondoka pale akishafika miaka 18 anatupwa. Na hapa katikati, mind you, kwamba umeshamharibia ule msingi wake unakuwa umeshaharibika kwa sababu tayari anakuwa confused miaka 13 mpaka atakapofika miaka 18 anakuwa haja find base kwamba sasa mimi niko wapi. Kwa hiyo wanakuanza kuwa rebellion, wanaanza kuleta vitu vingi, mara akianza vile wataanza kumtafutia diagnose ambayo hazimo, akaanza kupewa madawa, wanakunywa madawa, madawa ya yani madawa ya kila kitu, vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinatokea.
Kwa hiyo unakuta watoto wengi wanakuwa wamechanganyikiwa, hawana elimu. Elimu ni vigumu sana kwao kupata elimu ambayo wanaitaka, kwa sababu tayari wewe umeshawavurugia, umeshawachanganya hapa katikati. Kwa hiyo elimu hawataipata ya maana, wataishia wapi? Ataishia kufanya criminal activities. Na hii sio kwa sababu anataka, hafanyi kwa sababu anataka. Hicho kitu inabidi muelewe sana. Watu wanafanya hivyo kutokana na mazingira ambayo yamewakuta. Ngoja kwanza ninywe maji kidogo, alafu nitaendelea kuongea ili nisiendelee kukohoa. Unaona eh? Kwa hiyo kutokana na mazingira ya wewe unayenifuatilia mpaka sasa hivi, usisahau kusubscribe, utakuwa umenifanyia favor kubwa sana. Yeah, comment, spread good news kwa watu wengine wazisikilize, watakuwa na wao wamefaidika na hichi ambacho nakuwa nakiongea. Yeah, kwa hiyo sasa unakuwa umeharibiwa. Sio kwamba mtu narudia tena kwamba sio watu wote wanaofanya hizi criminal activities kwa sababu wamependa, ila ni kwa sababu wamefosiwa kuingia kwenye hayo mazingira. Amefosiwa kwa nini? Kwa sababu society imemtenga. Unavyokwenda, ngojeni niwaambie kama mnaonisikiliza mko Afrika, hapa Denmark kuna hoteli ambazo mweusi haruhusiwi kuingia. Hata ungeingia na mwanamume wako mzungu tajiri vipi, as long as wewe ni mweusi, ile hoteli huruhusiwi kuingia. Kuna madiskoteki, madisko mengine ambayo weusi hawaruhusiwi kuingia. Unarudishwa mlangoni, wewe ni mweusi hutakiwi. Kwa hiyo sasa imagine wewe ambaye ni mtoto, wengine ni kwamba wamekulia hapa, wamezaliwa hapa, lakini kutokana na rangi yake tu hii nyeusi hawezi kuingia kwenye disco la wazungu. Haruhusiwi kuingia. Wanakukataza, wanakurudisha mlangoni kwamba huruhusiwi, hili disco ni kwa ajili ya watu weupe tu. Kwa hiyo sasa vitu kama vile, kwa nini naongea hivi? Vile vitu vinakufanya wewe ujione kwamba kumbe mimi niko unwanted. Hakuna mtu ananitaka kutokana na rangi yangu, kutokana na mtazamo wangu ambavyo natazamwa. Kwa hiyo sasa utafanya nini? Unaona hasira ile inakudrive wewe, unaamua kufanya macriminality, unaamua kufanya kitu chochote, utaishia jela. Unakuwa sasa hujali, yani system hujali, system gani ambayo inakubagua. Unakuwa hujali kwa kitu chochote, unajifanyia kitu chochote. Kwa hiyo unakuta kwamba vijana wengi sana wako kwenye hizi institutions ambazo zinachukua kama kuna watoto wengine labda wa miaka 12 mpaka 18, alafu nyingine zinachukua kuanzia watoto wa miaka 18, sio watoto tena kwa sababu huku miaka 18 ni mtu mzima. Kwa hiyo unachukuliwa we unapelekwa sasa kwenye hizo institution nyingine, au ndo ni jela, whatever it is. Lakini lengo lao wanataka kuwa rehabilitate, wanaamini kwamba utarudi kwenye society. Lakini unarudi kwenye society ipi? Society ambayo haikutaki, kwa sababu bado ukirudi kwenye ile society wewe bado utakuwa discriminated kwa sababu ya rangi yako. Kwa hiyo unakuta hivi vitu ndivyo vinafanya au vinasababisha vijana wengi sorry, vijana wengi wa ethnics, vijana wengi foreigners wanaishia kufanya criminal activities kama ambavyo wanazifanya. Ni kutokana na kubaguliwa, racist huko mkubwa sana. Na naweza nikawaambieni hata madukani, ukienda dukani, ukiingia wewe mweusi, either muuza duka atakimbia haraka sana aje akuulize, "Hey, can I help you?" Unaona eh? Ili utoke. Yani ile ni kama anakupushi, ondoka, ondoka, ondoka. Kwa hiyo anakufuata haraka haraka akuulize unahitaji nini, nikusaidie nini, au Hicho moja, au atakudharau tu akikuona, hata kukusalimia hakusalimii, lakini akiingia Mdenish au mtu yoyote mwenye rangi nyeupe atakimbiliwa, "Hey, can I help you?" Unaona eh? Anaenda ile good customer cares iko vizuri sana, lakini wewe mweusi mwenzangu mimi no uta kwa hiyo yani hiyo ndo hali halisi. Siku nyingine nitajitahidi niweze hata kuchukua video camera muone, yani kwamba ni unapoingia dukani unapokelewa vipi na unapotoka na mtu mwingine mwenye rangi nyeupe anavyoingia anapokelewa vipi. Kwa hiyo hiyo nimeichomekeza kutokana na kuongelea mambo ya haya ya discrimination na kwa nini vijana wetu au watoto wetu wanaishia kuishia kwenye hizo mambo ya mental health ni kutokana na, kwa kifupi, ni kutokana na ile kwamba wana ile culture clash, alafu amekuja kwenye society ambayo haitaki kumkubali, haimkubali kama alivyo, japo kwenye news wanakwambia sisi sio wabaguzi, sisi tunawapokea watu wote nini na nini, lakini hivyo vitu havipo. Ni habari tu ambazo ziko kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo mi najaribu tu kuwatieni moyo hasa wazazi, msikose kupigana, kwa sababu hii sasa ni kupigana, ni kuto kuwakatia tamaa vijana wetu, kwa sababu wako vijana wengi na waambieni, wengi wengi wanaishi kwa dawa, wanaishi kwa dawa kutokana na kuwa na shida za mental health ambazo zinawakuta kutokana na society. Society jinsi ilivyo imesababisha mpaka hawa watu wanakuwa hivyo ambavyo wamekuwa wagonjwa. Kwa hiyo mimi najaribu tu kuwapa, kuwa inspire nyinyi kupitia motivation, niwatie moyo kwamba tusikate tamaa, kwa sababu ubaguzi upo kila kona, na sasa hivi ubaguzi ndo umezidi zaidi, yani tangu alivyoingia yule mwenda azimu mwenye nywele zilizosimama Marekani, yani imekuwa ubaguzi ni kitu cha kawaida, sio tena kile watu walikuwa wanajificha ficha, mwingine anakwambia mimi mbaguzi tu kidogo, lakini saa hizi vitu tu viko wazi, vinaonyeshwa tu wazi wazi. Kwa hiyo nawatieni moyo, msikate tamaa, msikate tamaa. Tujaribu pia kama ndio watoto wetu hawa ma teenagers nini, tujaribu kuzungumza nao, jaribu mzazi kuwa nao karibu, kwa sababu ni wewe tu ndo utakayekuwa naye karibu, lakini usitegemee society huko nje itampokea. Wewe kama mzazi muencourage tu, muencourage mtoto wako, kwa sababu mazingira, nawaeleza tena, mazingira yana impact kubwa sana ya kusababisha kwamba mtu aweze kujifunza kitu chochote kile kizuri, au inasababisha pia uwe na ile well-being, yani jinsi gani una shape maisha yako, pia mazingira yanachangia. Kwa hiyo sasa kama mazingira ambayo wewe vijana wetu wanakwenda, mazingira hayawapokei, hiyo itasababisha kuwa crush, wanakuwa crushed, wanakata tamaa, wanaishia hapo wanapoishia. Kwa hiyo tujaribu tu kuwasapoti na kuzungumza nao kwa kifupi. Hii teenager, mambo ya culture clash haya si mambo mazuri, sio mambo mazuri. Kwa hiyo wazazi, nawaombeni sana muwe tu karibu na watoto, muweze kuzungumza nao, kwa sababu uteenager wote tumepitia, wote tumekuwa rebellion kwa njia moja au nyingine. Wengine hapo mlikuwa mnaruka mageti, wengine mlikuwa mnafanya nini, baba akisema husikii, mama akisema husikii. Sasa ile ilikuwa ni kwetu Afrika kwa sababu tuna lugha moja tunaongea, tuko kwenye mazingira mamoja, wote tunafanana. Lakini huku tuliko ambako hatufanani hata kwa nini, inakuwa ni ngumu, inakuwa ni shida. Kwa hiyo hiyo ndo kwa kifupi. Alafu tena kwa wale ambao labda mtu mwingine amechukua mtoto wa ndugu, amekuja naye huku Ulaya, mtoto yule anakuwa hasikii, anakuwa hafanyi nini. Yaani jamani, msifikirie ni kazi ndogo, ni kazi kubwa. Na wale ambao wanakuwa hawawezi kuchukua watoto wa ndugu, wala msiwalaumu, msiwalaumu kabisa, kwa sababu sheria zinawaruhusu huku watu Kuamua anachotaka. Sasa mtoto anayeamua anachotaka anakuja nyumbani, anaweza akakujibu mavi, akakujibu chochote kile, yani hata respect hana. Na kule wanamwambia hata ukifukuzwa sisi tutakusaidia, tutakupa sehemu ya kuishi, tutakupa familia utakaa nayo, tutafanya hivi. Kwa hiyo maugomvi nayo yanaendelea kutokea kwenye mafamilia. Hiyo ndo kwa kifupi niseme. Dakika 20 sio nyingi. Sorry, sio nyingi, lakini yale yale kama nilivyosema kwamba mimi nitaendelea kuinterview, yani napenda sana ni interview watu nipate perspective kutoka pande zote mbili, nisiwe naongelea upande mmoja upande mmoja, mimi maoni yangu, lakini ningependa pia kusikiliza na maoni ya watu wengine. Nitajitahidi kama nilivyosema, nitajitahidi pengine nikiwa live nitawapa zaidi mwamko au nitawapa muda, nitawapa nafasi ya nyinyi kuweza kusubscribe, no, sio kusubscribe, ya nyinyi kuweza kucomment na kuuliza maswali ambayo nitaweza sasa kuyajibu moja kwa moja. Kwa hiyo ngoja tu niishie hapa. Kwa wale ambao mnajiunga na mimi kwa sasa hivi, usisahau kuhit button. Mimi ni Celina, naongea kutoka Denmark. Channel yangu nakuwa naongelea vitu vingi, lakini leo nimekuwa naendeleza mwendelezo wa mambo ya watoto na mateenager. Na kidogo nimegusia mambo ya mental health na impact mazingira ambayo inafanya kwa watoto wetu au kwa vijana wetu. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza na nashukuru sana wote mlio subscribe. Mimi ni yule yule mtangazaji wenu Celina. Nawatakieni kila laheri, Mungu awabariki. Msisahau kukaa chini na kuzungumza na vijana wetu. Kwa hiyo subscribe, nifuatilie kwenye next episode nitakapoongea na watu na mtu ambaye nitamuinterview. Asanteni sana na kwaherini wote.